وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، tunaendelea na tafsir ya mada ambayo ilikuwa tumekwisha kuianza katika darasa iliyopita, tukiwa bado tuko katika tafsiri ya sura al-Baqara. Na mada ya mwisho ambayo tulikuwa nayo kuhusu Bani Israil ilikuwa ni katika siyaq ya mithaq na ahadi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizichukua juu ya Bani Israil kama zilizomo katika aya ya 83 ya sura al-Baqara. Mwanzo wake kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allah, mpaka mwisho wa aya hii. Tukasimama katika hii aya na tukatoa maelezo yanayohusiana na aya hii kutokana na ahkam na mafundisho na fawaid kama walivyotaja wanazuoni wa tafsiri. Aya zinazofuata ziko ndani ya msururu au siyaq ya hizi aya zilizopita. Kauli Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni aya 84 kuendelea mbele mpaka 86. Hizi aya tatu zinazokuja zote zimeshikana na aya hii ambayo tumeisoma katika darasa iliyopita. Asema Al-Maula tabaraka wa Ta'ala, wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna 'alayhim bil ithmi wal 'udwan wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun 'alaykum ikhrajuhum afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawma al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab wama Allahu bighafilin 'amma ta'malun ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu 'anhum al-'adhabu wala hum yunsarun. Hizi ni aya ambazo tutazizungumzia leo bimashiati al-Maula azza wa jalla. Neno lake Allah aliyetukuka, wa idh akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, mpaka mwisho hii aya tuliyosoma leo. Aya hii kama tulivyotaja aya hizi zinashikana na mithaq iliyotangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoichukua juu ya Bani Israil. Lakini kabla hatujasherehesha na kufasiri maana ya hizi aya ili zipate kueleweka kwa ufahamu mzuri, kwa sababu wanazuoni wa tafsiri wanasema aya hizi ndani yake kumeingia uslub katika asalib ya lugha ya Kiarabu ya balagha inaitwa taqdim na ta'khir. Sasa hizi aya ukizisoma vile zilivyo zinaweza zikakubabaisha katika kuelewa. Kwa hivyo tueleze kwanza aya hizi kwa undani kidogo, kisha tuje katika tafsiri ya haya matamshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoyataja ndani ya aya hizi. Na kabla ya hapo tunawakumbusha mara ya pili kwamba tulisema kule nyuma hizi aya zilizobakia za leo zimebeba vile vile zile mithaq zilizobaki ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizichukua juu ya Bani Israil, na ni mithaq mbili kubwa. Ndani ya hizi mithaq mbili kuna mithaq zingine mbili za ndani ambazo zinatokana na hizi mithaq mbili ambazo ziko nje Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja. Kwa jumla kuna mambo manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi amewachukulia ahadi juu yake Bani Israil. Mambo manne. Na kabla tujataja haya mambo manne, ni muhimu vile vile tufahamu kuwa Bani Israil Mayahudi waliokuwa Madina, na hii khitab ilikuwa inawahusu wao. Wale Mayahudi Bani Israil waliokuwa wakiishi Madina wakati Mtume alayhi salatu wasalam walikuwa ni makabila mawili kama tunavyojua katika sira. Kulikuwa na kabila linaitwa Banu Quraidha na kabila lingine la Mayahudi linaitwa Banu An-Nadhir. Haya makabila mawili makubwa yalikuwa Madina ya Mayahudi. Vile vile katika mji wa Madina kulikuwa na Waarabu wakiishi, wale ambao baadaye wakaja wakaitwa Ansar. Hawa Waarabu nao vile vile walikuwa ni makabila mawili, kabila la Aus na kabila la Khazraj, makabila makubwa mawili ya Waarabu. Kabila la Bani Quraidha wakasimama wakaingia katika mkataba na maelewano na kabila la Aus. Hii inaitwa hilf katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Banu Quraidha baada ya hilf wanakuwa ni hulafa, hulafa wa Aus. Na aina hii ya mikataba na makubaliano yako paka leo katika ulimwengu wa leo. Ukisoma mambo ya international relations na politics, mambo haya yamo, mambo ya uhusiano baina ya dola au uhusiano baina nchi na nchi nyingine, ambao katika lugha ya leo wanaita allies. Allies ndio hawa hulafa. Yani nchi hii mathalan nchi ya Kenya ni rafiki ya nchi fulani na nchi fulani. Sasa huu uhusiano madha yaktadhi, huu uhusiano unapelekea kwamba nchi hizi mbili zinakubaliana katika 1 2 3 katika yale makubaliano yao. Sasa haya mambo yalikuwa tangu zamani. Sasa Banu Quraidha walikuwa ni hulafa wa Aus, Banu Nadhir walikuwa ni hulafa wa Khazraj. Maana yake ni kwamba ukiwa ni halifu wa kabila fulani unasimama naye, akipigana na wewe unapigana pamoja na yeye. Hutaki kujua yuko sawa ama hayuko sawa, amedhulumiwa ama amedhulumu. Akipigana akiingia katika vita akwambia twende kwenye vita, na wewe unaingia katika vita na yeye. Hii ndiyo maana ya hulafa. Katika kila kitu unasimama naye, dhalim au madhulum, unasimama naye pamoja. Kwa hivyo imeeleweka nafikiri ikhwan. Kwa hivyo tuna Banu Quraidha ambao walikuwa ni hulafa wa nani? Al-Aus. Banu Nadhir Mayahudi hao walikuwa wao ni hulafa wa Khazraj. Sasa siku Aus na Khazraj wakipigana katika vita vao vingi ambavyo walikuwa wakipigana, na hao Mayahudi nao vile vile walikuwa wanashiriki. Wanashiriki kwa sababu Waarabu wanapigana. Kwa sababu wao ni hulafa wao, lazima wasimame nao wawasaidie, ndio wapate nguvu na wapate ulinzi wao. Sasa hali ilikuwa namna hii ikiendelea. Sasa ukishaelewa hii nubdha au hii khalfia, hii background ukishaelewa, sasa tunakuja katika yale mambo manne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyataja ndani ya aya hizi. Haya mambo manne ni kama yafuatayo. Allah Azza wa Jalla alichukua ahadi juu ya al-Yahud Bani Israil ala tarki al-qital, yani tarki qitali ba'dihim ba'dha. Alichukua ahadi ya kwamba hawatopigana wenyewe kwa wenyewe, Bani Israil kupigana na Bani Israil mwenziwe. Tuko pamoja nafikiri hapo. Kwa hivyo hii ni ahadi ya kwanza. Ya pili, tarku ikhraji ba'dihim ba'dha. Ahadi ya pili na mithaq imechukuliwa ala Bani Israil an la yukhrija ba'dhum ba'dha, ni kwamba hakuna Bani Israil ataifikia ahadi au atafikia daraja ya kumtoa Bani Israil mwenziwe au kumtoa Yahudi mwenziwe katika pale mji anapoishi. هذا العهد الثاني، الميثاق الثاني. الأول أن لا يقتل بعضهم بعضا، الثاني أن لا يخرج بعضهم بعضا من ديارهم. الثالث يتاتو أن لا يتظاهر عليهم أو على عدوهم، ya kwamba hawa Mayahudi hakuna ambaye atakuwa na ruhusa ya kusaidiana na mwingine ili afikie katika natija ya kumdhuru na kumua au kumfikishia shari Yahudi mwenziwe. Tuko pamoja hapa? Yahudi hana ruhusa katika mithaq na ahadi waliochukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala an la yatadhaharun au yadhaharun au yataawanuna ma'a ghairihim ala Bani Israil.
Kwamba hutoshirikiana na mwingine ala al-ithmi wal-udwan. Ukiona mwingine, ukiona Yahudi kwamba anampiga vita Yahudi mwingine, wewe hutasimama na yule anayempiga vita Yahudi mwenzio, hutakwenda kumsaidia. Hii inaitwa at-taawun ala al-ithmi wal-udwan, ile ambayo Waislamu nao vile vile sisi waumini tumekatazwa ndani ya Qur'ani tukufu. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan. Mayahudi nao walikatazwa hivyo hivyo, walaambiwa wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan, msimsaidie mtu yeyote ambaye amdhuru Bani Israili mwenzio. Taawun ala al-ithmi wal-udwan ambayo lugha ya Qur'ani hapa ikaja ni at-tadahur au al-mudahara. Imebakia ya nne, na ya nne ni fidau al-asra. Ahadi ya nne ni kuwa waliochukua Bani Israil ala Allah subhanahu wa ta'ala annahum sawfa yufduna al-asra au al-usara, wamechukua ahadi ya kuwakomboa wale ambao wametekwa nyara. Usara ni watu waliotekwa nyara. Kwa haya ni mambo manne Allah subhanahu wa ta'ala ameyachukua juu ya Bani Israil, yameingia katika yote yametajwa ndani ya hizi aya. Tarku qitali ba'dihim ba'dan, tarku ikhraji ba'dihim ba'dan, adamu التعاون مع غيرهم على أو عدم التعاون مع عدوهم على غيرهم أو على بني إسرائيل، والأمر الرابع فداء الأسرى. Sasa katika haya mambo manne ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyachukua juu ya Bani Israil, yote Bani Israil wakayatupa mbali, wakashikilia moja peke yake. Moja ambao wameishikilia ni fidaul asra, zingine tatu zote wakawachana nazo. Ndio hizi aya sasa za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya hizi anabainisha mambo haya namna yalivyokuwa. Sasa tuingie katika tafsiri. Wa idh akhadhna mithaqakum, nakumbukeni, wadhkur ya Muhammad au wadhkuru enyi Bani Israil, idh akhadhna mithaqakum, siku ambayo tulichukua ahadi juu yenu. La tasfikuna dima'akum, kwamba hamtamwaga damu yenu wenyewe kwa wenyewe. Hii ndio ile qital, tarkul qital. Wala yukhrijuna wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, vile vile hamuto fanya madhambi na makosa ya kutoana wenyewe kwa wenyewe katika majumba yenu. Kuna qital na kuna ikhraj min ad-diyar. Wakati vita na uhasama na bughdha zinapotokea katika nchi, inafikia daraja paka watu wanatoana katika miji. Hawa watoe wale na wale watoe hawa, min al-qarya au min al-madina au min makanin ma. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma aqrartum, jambo hili nyinyi mkalikubali. Wa antum tashhaduna, mkiwa ni mashahidi kwamba ahadi hii ni ya kweli mlichukua kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tashhaduna ala anna hadha al-ahd wa hadha al-mithaq haqqun min indillah, mkashuhudia kwamba ahadi hizi ni za kweli zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma antum, halafu baada ya hapo enyi nyinyi Mayahudi Bani Israil, haulai bihadfi an-nida, yani thumma antum haulai, maana yake thumma antum ya haulai. Halafu baada ya hapo enyi nyinyi Bani Israil, tukhrijuna anfusakum, thumma antum haulai taqtuluna anfusakum. Kwa hivyo ahadi ya kwanza wakaivunja, mnawana wenyewe kwa wenyewe. Thumma antum haulai taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim. Na ile ahadi ya pili vile vile wakaivunja. Ahadi ya tatu, tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, mkaivunja vile vile, mkawa mnawasaidia Banu Qurayza, wanawasaidia Aus katika kuwapiga Banu Nadhir, Banu Nadhir wanasaidiana na Khazraj katika kuwapiga Bani Qurayza. Tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwan. Kwa hivyo haya mambo matatu yote wakayavunja Mayahudi katika ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iliyobakia Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa in ya'tukum usara tufaduhu, peke yake. Kwa hivyo jambo ambalo mkao nyinyi mlifanya ni kuwa lao atatokea mtu ametekwa nyara kati ya Mayahudi, nyinyi mtasimama kwenda kumkomboa. Kwa hivyo moja tu katika yale manne wakawa wanafanya Bani Israil na al-Yahudi. Baqiyat al-uhud الثلاثه Kulluha a'radu anha wa tarakuha. Zile tatu zote Mayahudi wakazitupilia mbali. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema madha qal wa in ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum. Sasa hii muharramun alaykum ikhrajuhum imeshikana na maneno ya nyuma, ndio maana nikamwambia kuna takdim na ta'khir. Wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum, yani kule kuwatoa Bani Israil katika majumba yao wenyewe kwa wenyewe, kufukuzana na kuondoana, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa amewaharamishia. Mpaka wale Waarabu wenyewe kina Aus na Khazraj wakawa wanawashangaa Mayahudi, wanawafuata. Nyinyi Mayahudi ni vipi akili zenu? Vipi nyinyi mwapiga vita hawa Bani Nadhir? Au Bani Nadhir wanaambiwa nyinyi mwapiga vita Bani Quraidha, halafu mnakwenda kukusanya mali nyingi, mnakwenda mwamtoa yule aliyetekwa nyara katika vita, mwamkomboa. Mkija mkiulizwa ni vipi, mwasema sisi tumeamrishwa kukomboana ili tusibakie na mtu ambaye ametekwa nyara. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ndio awauliza swali. Swali hili si swali la kujua jawabu, inaitwa istifham inkari litawbikh. Allah Subhanahu wa Ta'ala madha yaqul? Afatu'minuna biba'd alkitabi wa takfuruna biba'd. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha na kuwakataza Bani Israil na Mayahudi wakayaamini, na mengine wakayakanusha, wakayakataa. Kwa hivyo ukisoma hii aya afatu'minuna biba'd alkitabi wa takfuruna biba'd, uelewe hii aya imeingia vipi na Mayahudi mambo gani ambayo mengine waliokubali na mengine wakayakataa. Kwa hivyo kati ya amri nne Allah Subhanahu wa Ta'ala na ahadi ambazo alizichukua juu ya Bani Israil wal Yahud, taraku athalatha wa amilu biwahida. Walikuwa wakitekeleza ni fidaul asra peke yake. Wakisikia kuna Yahudi fulani Bani Israil ametekwa nyara, yuko wapi? Yuko na ameshikwa na kina Bani Nadhir, au ameshikwa na Bani Nadhir, tusema walikuwa na nani? Walikuwa na Khazraj. Wameshikwa na Khazraj, wanachukua mali, wanakusanya mali yao ngapi? Kombozi lake ni kiwango fulani. Kama haitoshi wanakusanya mali yao wote, wanakwenda kuwakomboa. Na jana walikuwa wakipigana. Jana yake walikuwa katika vita, wamebeba silaha, wauana hasa. Lakini akitekwa nyara wanakwenda kumkomboa. Wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tukomboane. Lakini wanasahau kuwa Allah yule yule Azza wa Jal aliwakataza wasiuane na wakauana, akawakataza wasitoane wenyewe kwa wenyewe kutoka kwenye miji, wakawa wanatoana wenyewe kwa wenyewe kutoka kwenye miji. Na Allah Azza wa Jal vile vile aliwakataza at-taawun ala al-ithmi wal-udwan, wakawa wanasaidiana ala al-ithmi wal-udwan. Sasa ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa istifham inkar, istifham inkari wa tawbihi, anawaambia afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Mbona muamini baadhi ya mambo na mwingine hamuyaamini? Ikiwa mmekubali fidau al-asra, lazima mkubali na haya mengine, kwamba muharramun alaykum ikhraju ba'dukum ba'dha, muharramun alaykum qatl ba'dukum ba'dha, muharramun alaykum at-tadahur ala al-ithmi wal-udwan. Zingine msipeleka wapi? Kazi kataa. Kwa hivyo hili swali gumu juu ya Mayahudi, istifham inkar lilinkari wat-tawbikh. Afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Sasa tusimame hapa katika hili tamko la afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Aya hii ayuha al-ikhwa ni dalili ya kwamba katika ma anzala Allah, katika wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wamegawanyika katika sehemu nne. Hili tamko la afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd ni dalili ya kwamba watu wamegawanyika kuhusiana na wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuhusiana na ma anzala Allah azza wa jalla ala rusuli wa fil kutub. Inqasama an-nasu ila thalathati asnaf au ila thalathati aqsam. Kwa hiyo mnisikize kwa makini maneno haya. Qur'ani imegawanya watu. Ndani ya Qur'an inasema kuwa watu, inathubutisha kuwa watu wamegawanyika sehemu nne kuhusiana na wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. الفريق الأول، الصنف الأول أو القسم الأول، هم الذين آمنوا بجميع ما أنزل الله Ni watu ambao wameamini yale yote aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala ala rusulihi wa fi kutubihi, yote. Man haula? Almu'minun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje katika sura al-Baqara mwisho mwisho kule? Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Kwa hivyo haulai humul mu'minun yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Hadha huwa sinfu al-awwal. Qur'ani inathibitisha maneno haya kwamba kuhusiana na wahi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ya kwanza ni sehemu ya watu ambao amanu bijamii ma anzala Allah azza wa jalla ala rusulihi wa fil kutub. As-sinfu athani, sehemu ya pili, fariq kafaru bijamii ma anzala Allah azza wa jalla, ni wale ambao wamekufurisha yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha, yote wameyakufuru. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim a andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Hawa ndio sehemu ya pili. Tena sehemu ya pili hii imekuja baada ya sehemu ya kwanza, yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik. Ya pili, sawa'un alayhim a andhartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kafaru bijami'i ma anzala Allah subhanahu min alwahyi wama anzalahu ala rusulihi wa fi kutubihi. الفريق الثالث آمنوا ببعض ما أنزل الله وكفروا ببعض ما أنزل الله. من هؤلاء؟ اليهود والنصارى. ما يهودي na manasara wakaamini baadhi ya aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakayamini, wakayafuata, mengine wakayatupilia mbali. A'radu anha. Ushahidi aya hii, afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Aya nyingine, kama anzalna ala almuqtasimin alladhina ja'alu alqur'ana 'idhin. Ja'alu alqur'ana 'idhin. Ma maana 'idhin? Wanazuoni wanasema ta'dhin alquran. Ta'dhin alquran ni kuigawanya Qur'ani sehemu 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 sehemu. Hii tuiamini na hii hatuiamini. Hadha huwa ta'dhin alquran. Ja'aluhu mufarraqan wa mujazza'an. Baadhi ya Qur'ani wakaamini kwamba ni kweli, nyingine si kweli. Hii yafaa, hii haifai. Hizi sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala zaingia akilini, hizi sheria zingine haziingia akilini. Kwa wakati wetu huu wa sasa hauwezi tena kufanya kazi, kwa sababu tuna human rights, na human rights inasema kwamba binadamu hawezi kuuawa tena hata kama yeye ameua. Lakini Qur'ani inasema walakum fil qisasi haya ya ulil albab. Lakini kuna watu leo wakajitokeza wakasema haya mambo kama haya yanapingana na human rights, haki za binadamu, hazifanyi kazi tena. Ja'alu al-Qur'ana ايش? Idhin. Al-fariq ar-rabi', sehemu ya mwisho, amanu bima anzala Allah subhanahu wa ta'ala zahiran wa kafaru bima anzala Allah azza wa jalla batinan. Kwa dhahiri wakaamini yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa ndani ya batin wakakufurisha yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anzala. Qala Allah azza wa jalla fi surati an-nisa, alam tara ila alladhina yaz'umuna annahum amanu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriduna an yatahakamu ila at-taghut waqad umiru an yakfuru bih wa yuridu ash-shaytanu an yudhillahum dalalan ba'ida. Aya hii wanasema wanazuoni wa tafsir imewashukia almunafiqin, wanafiq. Kwa hivyo hawa ni wanafiq ambao wameamini hii Qur'ani dhahiran na batinan Qur'ani hii wakaikufurisha na wakaikataa. Kwa hivyo hii aya afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd inatupa ithbat na bayan ya kwamba watu katika Qur'ani na katika wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala na yale aliyoyateremsha, watu wamegawanyika katika hizi sehemu nne. Sisi Waislamu tuko wapi? Kwa hivyo tuangalie hizi sehemu nne, sisi tuko katika sehemu gani? Hal amanna bi jami'i ma anzala Allah li'annana mu'minun au ni vipi? In kana kadhalik falillahi alhamdu wal minna.
Na hivi ndivyo inavyotakiwa kwa Waislamu wote na waumini wote waingie katika ile sinf na qism au fariq aliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho khawatim ya sura al-Baqara, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun aman billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Tumezijua nafikiri ya ikhwan hizi fariq nne, na kila mmoja ukishajua ujue na dalili yake. Sasa tunasongea mbele, na kabla tujakwenda mbele napenda kutaja kwa mnasaba wa aya hii, kwa sababu siku kadhaa zilizopita, kama wiki hivi takriban iliyopita, mmoja katika vijana wa Kiislamu akawahi kuwasiliana na mimi, na yeye anasoma katika chuo kikuu katika hivi vyuo vikuu vyetu hapa nchini. Akawa amenieleza ya kwamba kule chuoni anakosoma, asema kumetokea utata mkubwa kati ya wao vijana wa Kiislamu, na utata wenyewe anasema umetokana na video clip, ambayo video clip ile ndani yake kuna jamaa mmoja ambaye anadai kulingana na madai yake, adai kwamba alikuwa hapo nyuma ni Muislamu, tena si Muislamu peke yake bali alikuwa ni imam wa msikiti aswalisha. Kisha akasema alipokuwa yuisoma soma ile Qur'ani, yuitizama Qur'ani kifahamu, akakuta kwamba dini ya haki ni dini ya Ukristo kwa kuisoma Qur'ani, na yeye alikuwa imam asema. Sasa maneno haya yeye huyu bwana ayatoa akiwa katika anahojiwa katika television, ameletwa katika moja katika channel za television za kilimwengu, akawa anazungumza akihojiwa, wewe ilikuwaje ukawa Mkristo na wewe ulikuwa unasema au unadai ulikuwa Muislamu? Anasema mimi nilikuwa imamu hasa, jina langu naitwa Suleiman, ilikuwa sasa naswalisha. Sasa siku moja akawa asema alikuwa katika darasa, alafu mtu mmoja katika ile darasa pale akamuuliza swali, akamuuliza who is Jesus? Nani Jesus? Akasema lile swali mimi likanitatiza, ndikamfanya sasa ende akaisome tena Qur'ani. Asema kulingana na maneno yake na madai yake yeye, anasema katika ile kuisoma Qur'ani akaja akagundua kwamba Ukristo ndio dini ya kweli. Sasa asema yule kijana aliyewasiliana na mimi ananiambia ile clip, zile point alizozitaja yule bwana katika yale matamshi yake na maneno yake yakawatatiza wale vijana wasiokuwa Waislamu wakisoma pale chuo kikuu, wakawafuata wale Waislamu. Sasa maana yule bwana atoa ushahidi kwenye Qur'an, wakawafuata Waislamu wakawaambia haya maneno ni vipi? Maana yule bwana asema kulingana na Qur'an yenyewe inawataka Waislamu wote wawe Wakristo. Mnanisikiza vizuri maneno ya huyu jahil safi? Na maneno haya yako katika mitandao leo, ile clip iko ndani ya YouTube. Kwa hivyo ikaenea kati ya vijana wa Kiislamu. Na mimi nataja maneno haya kwa huu mnasaba kwamba imeenea kati ya vijana wa Kiislamu wanaosoma vyuo vikuu. Na kama mnavyojua leo vijana wa Kiislamu wengi wanaofika katika vyuo vikuu huwa hawana ilmu shar' ya nguvu, hawana ilmu shar' ya kutosha na elimu ya kutosha ya kuweza kuondoa shubuhat na kuweza kuregesha shubuhat na abatil na inhirafat. Hawana ilmu ya kutosha. Pengine alisoma mpaka ibtidai au alisoma mpaka mutawassit au mwisho wake wa kusoma ilikuwa ni juzu amma, kamaliza akashika masomo ya skuli akafika mpaka university, madrasa hamna. Sasa mambo kama haya yanapotokea kuna kuwa na mushkil mkubwa. Sasa wale vijana wa Kiislamu pia wenyewe wakatatizika, wake kwa waume, ndani ya chuo kikuu hapa nchi yetu hii, si mambo ambayo yametokea nje. Wakatatizika kabisa, wakasema sasa yale maneno sisi wale wenzetu walipotufuata wakatuuliza mambo mengi, ikawa sisi hatuna majibu. Maana yule bwana akawa ana quote kutoka kwenye Qur'an. Qur'ani hii inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi. Jamaa wakatatizika. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa yale yote yule jamaa aliyoyataja yote yanaingia katika aya hii. Jawabu yake ni moja peke yake.
Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Mwisho wa hoja yake, mimi nawapa kwa mukhtasar. Mwisho wa hoja yake, yale maneno yake mengi aliyozungumza, na maneno aliyozungumza ni maneno ya kujulisha ya kwamba si mtu alikuwa msomi hata kama yuadai kuwa ni imam, alikuwa imam kweli mrongo, yeye na Mola wake. Lakini katika au kupitia kwa maneno yake, yoyote anayefahamu dini na amesoma sheria anajua kwa huyu ni jahil, mjinga, mpumbavu, hakuisoma Qur'ani kabisa na kuielewa. Moja katika hoja yake, maana alipita njia nyingine ndefu ili kufika katika kulea na kutaka yeye natija. Akasema mimi nimetizama Qur'ani nikakuta kwamba Qur'ani hii ilimtaja Jesus mara 25. Nikajiuliza, sasa ikiwa Qur'ani hii imemtaja Jesus mara 25 na Muhammad imemtaja mara ngapi? Asema nikaipitia ile Qur'ani, nikiangalia hivi nikaikuta Muhammad ametajwa mara 4. Sasa nikaangalia nikasema Qur'ani ambayo inamtaja Jesus 25 times na Muhammad 4 times. Sasa mtume yupi hapa yuko juu? Asema nikajua kwamba Jesus yuko juu kuliko Muhammad. Asema yeye mwenyewe matamshi yake, lafzi yake. Asema so I knew that Jesus is greater than Muhammad, greater than Muhammad. Kupitia kwa idadi ya majina ambazo yametajwa ndani ya Qur'an. Jahil, pumbavu. Kabla ya kufika kwa Firaun, yeye aweza kusema pengine huyu ni Firaun si mtume. Lakini muulize Musa alayhi salam ametajwa mara ngapi? Musa ametajwa mara 134. Kwa hivyo inambidi sasa baadaye ametoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo, sasa lazima atoke katika Ukristo aingie katika Uyahudi. Kwa sababu Musa ametajwa mara 134. Ikiwa unakwenda wewe kwa maadili ya kwamba mtume gani ametajwa mara nyingi. Na ujahili wake ni kwamba hiyo idadi yenyewe ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam si sawa. Mtume akitajwa mara 4 ndani ya Qur'ani, ametajwa mara 5, si mara 4. Sasa yeye mara 4 ametoa wapi? Hakuisoma Qur'ani. Yeye amekwenda katika vile vitabu ambavyo vinazungumzia ile index ya Qur'ani, al-Mu'jam al-Mufahras li alfadh al-Qur'an. Akaangalia index, akahesabu Muhammad 1 2 3 4. Hakufahamu kwamba kuna jina lingine la Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi al-Qur'an al-Karim, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu, amesahau. Jahil. Lakini mtu ambaye amesoma Qur'ani na aelewa sheria na aelewa wahi, Qur'ani hii imemshukia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asomewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna hikma gani na kuna reason gani na kuna akili gani inayosema ya kwamba Qur'ani hii ambayo yamshukia Muhammad alayhi salatu wasalam, aambiwa Muhammad alayhi salatu wasalam jina lake liwe limetajwa mara nyingi, na Qur'ani hii imemshukia yeye mwenyewe? Sio kama tuko pamoja ya ikhwan katika maneno haya. Wewe ikiwa umekaa na mtoto wako wamtolea hadithi za kale, siku wewe ulipokuwa mdogo ukicheza mpira, mwambie mtoto wako mdogo miaka 15 na yeye acheza ball, asema wamwambia sasa wewe miaka yako 60, mimi zamani nilipokuwa nikicheza mpira na kina Amin Magram zamani. Sasa utataja watu kina Amin Magram, kina wale watu ambao ulikuwa nao katika ujana. Sasa utataja watu ambao wewe ulikuwa nao zamani, au utataja watu katika wakati wake yeye, na wewe umuelezea mambo yako, mambo ya watu wa nyuma. Ndivyo ilivyokuwa Qur'an. Qur'an imemshukia Muhammad alayhi salatu wasalam ili imtajie mambo ya watu waliopita nyuma na mitume waliopita nyuma, sio kumtajia Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe na familia yake na mamake. Maana katika hoja zake nyingine anasema ati mamake pia kwa nini hakutajwa, na mamake Isa ametajwa Maryam, akaekewa sura nzima kabisa. Kwani Qur'ani ni kitabu cha kutaja makabila na kutaja tribe na kutaja yani uzazi wa mtu? Kala. Kwa hivyo sasa mwisho wake alikuwa anataka kufikia kupitia kwa maneno haya ya ikhwan, maneno ya upotofu. Akataka kusema hivi, asema Qur'ani ilimuita Isa kalimatullah, kalimatu Allah. Na kalimatullah yeye akatafsiri akasema word of God. Sasa asema alipochukua hili neno akaenda kwa mwalimu wake yule aliyemsomesha Qur'an, asema akaenda akamuuliza, akamwambia huu ulimwengu uliumbwa na nini au uliumbwa vipi? Asema yule mwalimu wake akamwambia ulimwengu huu Uliumbwa kwa neno. Yule mwalimu wake amwambia. Taban yule mwalimu anakusudia kwa jawabu hii yake, ikiwa jawabu ya kweli aliyosema huyu dhal aliyepotea, ikiwa ni jawabu ya kweli yule mwalimu na Muislamu, itakuwa jawabu yake amekusudia kwamba imeumbwa kwa neno. Neno lenyewe sisi Waislamu hatutumii maneno haya, haya ni maneno ya Kikristo. Hatutumii neno matamshi kama neno au mambo kama haya, la. Lakini yule mwalimu alikuwa anakusudia nini? Anakusudia kun. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa hii kun ni neno. Ulimwengu uliumbwa vipi? Kun fayakun. Mwana Adam aliumbwa vipi? Kun fayakun. Namna hii kila kiumbe uliumbwa kun fayakun. Sasa anasema yule mwalimu wake akamwambia ulimwengu uliumbwa na neno. Na hapa Qur'ani inathibitisha kuwa Isa ni neno la Mungu. Kalimatullah, neno la Mungu. Sasa ikiwa ulimwengu uliumbwa na neno na Isa ni neno la Mungu. Sasa akauliza hili neno ni muumba ama ni muumbwa? Asema yule mwalimu sasa akatatizika na hili swali. Alipotatizika na hili swali akajua ni swali la upotofu na la ukafiri, akamfukuza. Akamwambia wewe ondoka hapa. Hili swali lako ni swali la makosa. Neno halikuumba wala halikuumbwa wala halikuumba. Maneno kama haya. Lakini mwisho alipotaka yeye kufikia ni kuthubutisha kwamba kwa kuwa Isa alayhi salam ni neno au aliumbwa kwa neno au yeye ni kalimatullah, na ile kalima ndio ile neno ambalo amesema yule mwalimu wake, ndio akawa sasa Isa ni Mungu. Kwa hivyo anasema Qur'ani yenyewe inathibitisha kuwa Isa ni Mungu. Ametoa wapi? Ametoa katika Qur'an. Anasema Qur'ani inasema kalimatullah. Kwanza ni makosa makubwa. Wala hakuisoma Qur'ani kamwe. Kadhab, dhal. Qur'ani haikusema Isa ni kalimatullah. Qur'ani inasema Isa kalimatun min Allah. Kuna tofauti baina ya kalimatullah mudhafun wa mudhafun ilayh na kalimatun min. Idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasih Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin. Lakini Qur'ani hii ambayo yeye ameitumia kuthibitisha kuwa Isa ni Mungu, ameisahau kwamba Qur'ani hii inasemaje? Qala inni Abdullah atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina kunt wa awsani bis salati wa zakah ya ma dumtu hayya ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum ghayra alhaq. Kisha baada ya aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala kule mbele napotaka kufikia wala taqulu thalatha intahu khairan lakum inma almasih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhin min. Kwa hivyo aya zote hizi za Qur'ani ati yeye huyu anaidai kuwa ni imam hakuziona. Isa anasema Abdullah, Isa anasema ana nabiyullah, Isa alayhi salam anasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa rasulan ila bani Israil, na ni mtume aliyetumilizwa kwa bani Israil, rasul, abd, nabii, zote hizi amezitupa mbali. Ameangalia maneno ambayo hayakuungana wala hayakusimama, akachukua hii huku akaweka huku na huku akaweka huku, akasema Qur'ani inasema hii huyu neno la Allah, kwa hivyo ikiwa yeye ni neno na ulimwengu umeumbwa kwa neno, yeye ndio muumba. Sasa hii inaingia katika afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Ikiwa wewe umeamini Qur'ani na waifuata Qur'ani, alikuwa lazima aifuate Qur'ani yote kamili. Lakini mambo kama haya ni katika yale mambo ambayo yanaletwa na a'daul Islam, yanaletwa na wale watu waliopotoka na watu walio na dhamira mbaya za kuharibu Uislamu. Sasa kwa sababu wameshindwa kuharibu Uislamu, wameshindwa fi sad ani da'wa alislamia wal aqida, moja kwa moja ana kwa ana, wakatumia watu ambao wamelipwa mapesa na wamepewa kila aina ya masalih za kidunia, wakaambiwa wewe simama udai kwamba ulikuwa imamu na ulikuwa Muislamu, sasa ukatoka katika Uislamu ukaingia katika ukafiri.
Kwa sababu maneno yote aliyosema ni yote ni maneno ya upotofu na ni maneno ambayo ma anzalallahu biha min sultan. Lakini funzo liloko hapa ikhwan ni umuhimu wa vijana wetu wa Kiislamu kusoma elimu ya dini na kusoma elimu ya sharia, ili mambo kama haya au tukio kama hili likitokea, anasimama kijana wa Kiislamu moja kwa moja pale anabatilisha zote hizi iftiraat na zote hizi shubuhat ambazo hazisimami mbele ya dalili ya Qur'an na dalili za mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mwisho kumalizia ikhwan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya hii, baada ya kusema afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'adhab. Yoyote ambaye atakayefanya mambo kama haya hakuna malipo mengine atakayoyapata illa khizyun fil hayati ad-dunya. Atapata al-khizi maanahu al-hawan wadh-dhul, atapata utwevu na atapata hizaya katika ulimwengu huu na kufedheheka katika ulimwengu huu. Fil hayati dunya atapata dhul, atapata unyonge na utwevu katika ulimwengu huu. Wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashadd al'adhab, na siku ya kiyama watakwenda kuwekwa na kutupwa katika adhabu ambayo ni kali zaidi. Aya hii ayu alikhwa ni dalili ya kwamba kuna adhabu mbili, au kuna baadhi ya makosa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaadhibu mara mbili. Kuna adhabu ambayo ni adhabu ya duniani inaitwa al-adhab al-uquba dunyawiyya, na kuna adhabu nyingine ya pili inaitwa al-uquba al-ukhrawiyya. Haya maneno yamethibitishwa na Qur'an kupitia kwa aya hii na aya zingine nyingi za Qur'an. Msikize maneno haya kwa makini. Hii aya imethibitisha kuwa kuna adhabu aina mbili kwa baadhi ya makosa, si makosa yote. Kuna baadhi ya makosa na madhambi fulani ambayo Allah Azza wa Jalla anayaadhibu mara mbili. Mara ya kwanza ulimwenguni na mara nyingine ya pili katika akhira. Anachanganya adhabu zote mbili, uquba dunyawiyya wa uquba ukhrawiyya. Katika sura nyingine hii adhabu hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiita kwa jina la al-adhabul adna, adhabu iliyo ya chini, kwa sababu anakusudia kuwa kuna adhabu nyingine iliyo ya juu. Sura as-Sajda, wala nudhiqannahum min al-adhabil adna duna al-adhabi al-akbar la'allahum yarji'un. Sababu kule mbele kuna adhabu nyingine kubwa yaum al-qiyama inayokuja. Kwa hivyo kuna adhab asghar na kuna adhab akbar, au kuna adhab adna na kuna adhab akbar. Hii aya inathibitisha kuwa Mayahudi Allah Azza wa Jalla amewapa adhabu katika ulimwengu huu ya chini, na kuna adhabu nyingine yaum al-qiyama inaongoja. Na wanazuoni wa tafsir wakataja aina mbalimbali ya adhabu za hizaya na fedheha na dhul na hawan ambayo iliyofika al-Yahud wa Bani Israil. Min hadha al-adhab al-qatl iliyofika Bani Quraidha. Min hadha al-adhab al-ijla, kutolewa katika mji waliokuwa wakiishi, iliyofika Bani Nadhir, wakatolewa wakatupila mbali huko wakapelekwa mpaka Sham, wakaondolewa Madina. Min hadha al-adhab walifaradhishiwa walipe kodi, hatta yu'tu al-jizyata an yadin wa hum saghirun, wakiwa ni wanyonge. Zote hizi ni aina za adhabu za kilimwengu, adhabu za ulimwenguni. Watu kulipa makodi ni adhabu, watu kufanywa ni wanyonge ni adhabu, watu walipotolewa hawa Mayahudi katika miji waliokuwa wakiishi adhabu, walipouawa ni adhabu, kama walivyouawa mushriki Makkah min Quraysh walipouawa fi ghazwati Badr, qutilu wa usiru, hadha adhab ad-dunya, na adhabu ya akhira inaongoja. Kwa hivyo aya hii inatupa ishara na ufahamu kuwa kuna baadhi ya makosa na madhambi ambayo Allah Azza wa Jalla yajma'u fiha uqubatayn. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachanganya ukuba mbili, na moja katika madhambi haya ni makosa au madhambi ya tab'idul wahi, madhambi ya kugawanya wahi. Hili tunaliamini na hili hatuliamini. Na vile vile kosa la kuvunja ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama walivyovunja Bani Israil wal Yahudi, naqadhu ahd Allah wa naqadhu mithaq Allah azza wa jalla. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapiga na alwanan min al'adhab, alwan si moja, Jumla min al-uqubat Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia ulimwengu huu. Fabima naqdhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Hizi vile vile ni katika adhabu dunia. Adhabu nyingine ulimwenguni, mbali na qatl, mbali na ijla, kutolewa katika miji yao, mbali na daf'ul jizya, adhabu nyingine laana, la'anahum Allah azza wa jalla. Adhabu nyingine ja'ala qulubahum qasiya, akaifanya mioyo yao ikawa ni migumu, mayit, haingii aina yoyote ya mauidha hapo ndani, lanaha qulub mayita la hayata fiha, fala yumkin an tu'min wala yumkin an tastaqim. Uquba, na hakuna uquba katika ulimwengu huu kama wanavyosema wanazuoni kubwa kuliko uquba ya kifo cha moyo. Hakuna. Kuna uquba aina nyingi za ulimwengu au za kilimwengu fi alhayat ad-dunya, lakin a'zamu hadhihi al-uqubat an yamuta qalbuk, moyo wako ufe. Ukishakufa moyo, laisa ba'da hadha uquba, خلاص. هذه عقوبة في الدنيا، ويوم القيامة ترد إلى أشد العذاب، ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. Na hii tumesema ikhwan, hili ni kosa moja kati ya yale makosa mengi ambayo au baadhi ya madhambi ambayo yanasababisha uqubatain. Kwa hivyo nawaomba sasa hivi msikize kwa makini, kwa sababu tutawatajia madhambi mengine mbali na madhambi haya ambayo yanapelekea ila aljam'i baina aluqubatayn. Msikize kwa makini, maneno haya ni muhimu, sababu kuna ukuba zingine, kuna baadhi ya madhambi mengine. Madhambi yote hayako katika daraja moja, mnajua hivyo ayu alikhwa. Madhambi hayako yote katika daraja moja. Kuna kabairu dhunub, hizo kabairu dhunub zenyewe zimegawanyika. Kuna kabairu dhunub mubiqat, zinazoangamiza saba. Kwa hivyo adhunub mutafawita ala darajat. Kwa hivyo tutaje katika nusus zilizokuja baadhi ya madhambi mengine ambayo yuajjilu Allahu azza wa jalla fiha al'uquba fi dunya. Kuna baadhi ya madhambi mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatanguliza adhabu yake duniani, na kuna adhabu nyingine akhera ya kungoja. Makosa mengine yanafanyika, Allah subhanahu wa ta'ala akungoja يوم القيامة kama ukutubia, akungoja يوم القيامة. Lakini mengine hapana, akuadhibu hapa hapa kwanza ulimwenguni, kama hivyo alivyoadhibu Bani Israili. Makosa yao naqdhul ahdi, makosa yao tab'idhul wahi. Afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Lao waislamu vile vile na wao wataamini baadhi ya wahi, una wahi mwingine wa utupele mbali, waseme sisi hii hatuamini. Kadhalik hiyo ukuba iliyofikia Bani Israil na wao itawafikia. Adhabu nyingine au sababu nyingine au madhambi aina nyingine ambayo yanapelekea kufikia au yanapelekea ila aljam'i baina al'uqubatayn, uqubati dunya wa uqubati al-akhirah. Ni madhambi matatu kwa pamoja. Tunataja kwa pamoja madhambi haya kwa sababu yamekuja katika nas moja. Dhambi la qat'u ar-rahim, qati'atu ar-rahim, na dhambi la al-kadhib, na dhambi la khiana. Haya madhambi matatu. Madhambi haya ukuba yake inaanza ulimwenguni. Kwa ushahidi wa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam, isikizeni kwa makini. Rawa al-Imam at-Tabarani بإسناد صحيح صححه شيخ الألباني رحمة الله تعالى عليه وغيره، عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله تعالى لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والكذب والخيانة. Hakuna madhambi ambayo ni wepesi zaidi na kuna uwezekano mkubwa sana, ajdar, uwezekano mkubwa sana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamuadhibu anayefanya madhambi hayo, sahibihi yuajjilu li sahibihi al'uquba, yule anayefanya madhambi haya Allah subhanahu wa ta'ala akutangulizie uquba fi dunya, Hapa duniani kwanza, maa pamoja ma yadakhiru lahu fil akhirah, pamoja na madhambi ambayo Allah azza wa jalla atamwekea fil akhirah yawm al-qiyama kuliko madhambi matatu haya yafuatayo: qati'atur rahim, kuvunja kizazi, kukata kizazi chako, wal kadhib, na urongo, wal khiyana, na kufanya khiana. Pale unapoaminiwa na kitu, umeaminiwa na amana ya aina yoyote, ma amana hisia au amana ma'nawiyya au ayan kan min al-amanat, wa idha tumin. Haya madhambi matatu uqubatuha muajjala fi dunya. Kuna faida gani ya Mtume alayhi salatu wasalam kusema ma'a ma yadakhiru lahu fil akhirah? Haya maneno hii ni qaid ihtirazan, yahtarizu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihadha al-qaid. Kuna maneno ambayo ataka kuyatoa Mtume alayhi salatu wasalam, inaitwa ihtiraz. Na maneno anataka kuyatoa alayhi salatu wasalam ni kuwa kuna baadhi ya na ukuba nyingine ambayo inashuka, lakini makusudio yake ni kumtahirisha Muislamu, ili ukifika mbele ya Allah azza wa jalla umefika safi, clean, tahir, huna makosa, ushasafishwa hapo duniani kupitia na baadhi ya ukuba. Kwa hivyo ukuba ya duniani iko aina mbili. Kuna ukuba ambayo inakuja ni ukuba ni madhambi, kutokana na madhambi ambayo umeyatekeleza na Allah azza wa jalla anakusudia kukuadhibu. Na kuna ukuba nyingine ya kidunia ambayo Allah azza wa jalla hakusudii kukuadhibu, anakusudia kukufutia madhambi. Kwa hivyo kuna tofauti. Hii ya pili inamshukia mu'min, inamshukia mu'min. Ndio pale kuna maradhi, kuna misiba, kuna aina ya matatizo ya kila aina na dhiki na balaa kila aina ambayo wakati mwingine inamfika Muislamu. Sasa wakati mwingine haya mambo mengi yanamshukia Muislamu, na min anwa' min albala wa min almasaib wal balaya, ni kwa sababu ya kumtahirisha Muislamu, na mengine ni kwa sababu anakusudiwa huyo mwanadamu kuadhibiwa, ni ukuba fi dunia. Kwa hivyo tujue tofauti yake, tujue tofauti baina ya hii na hii. Wakati mwingine ikiwa kama ilivyokuja fi baadhi al-athar, ikiwa Muislamu Allah azza wa jalla mu'min amtakia khairi Allah subhanahu wa ta'ala, sasa amebakisha madhambi fulani hajatahirisha nayo, akiwa Allah azza wa jalla amtakia khairi, ataka aende kwake akiwa ni safi, lakini kuna makosa amebakisha bado, na Allah azza wa jalla ataka kumtahirisha, na umefika wakati wake wa kufa, madha yafal? Imekuja fi baadhi al-athar kuwa Allah azza wa jalla humletea sakaratul maut nzito. Sakaratul maut huifanya nzito, ngumu, ili yale makosa na madhambi yaliyobakia Allah azza wa jalla ayaondoe. Ukienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mizani yako ya madhambi khafif. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yule ambaye mizani yake ya amali salihah itakuwa ni nzito, ndio yule ambaye Allah azza wa jalla kataba lahu an-najah wa kataba lahu al-fawz wa kataba lahu al-falah. Ja'alani Allah wa iyyakum minhum ya rabbal alamin. Kwa hivyo ya ikhwan, hii ukuba Allah Mtume alayhi salatu wasalam anaposema ma'a ma yadakhiru lahu fil akhirah, anakusudia kuwa ataka kutoa zile ukuba ambazo zinamshukia Muislamu, zinamshukia mu'min, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kumtahirisha. Ndio maana katika hadithi Mtume alayhi salatu wasalam siku nyingine akaenda akamzuru mmoja katika sahaba, wal hadith bi isnadin sahih au bi isnadin hasan. Akamzuru mmoja katika sahaba, akimwangalia ile hali yake hivi, ikawa hali yake taaban. Imekuja katika hadith amekuwa kama farkh, kifaranga cha kuku vile, namna anavyokukutika kwa maradhi, akawa dhaifu kabisa, dhaifu kabisa, sura zake, mwili wake, yani ukimwona ni hali yake mbaya sana kusikitisha. Mtume akimwona hivi salawatullahi wasalamu alayhi, akajua kuna mambo hapa. Akamwambia, akamuuliza yule sahaba wake, hal kunta tad'u Shay'an au kunta tas'alu Allah shay'an, wewe ulikuwa kuna kitu umuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hebu nieleze. Yule bwana akasema naam, mimi kuna kitu kwa nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ehe, ulikuwa ukisemaje? Asema ilikuwa nikisema ya Rabb, kama kuna adhabu ambayo uniandikia يوم القيامه, mambo mazito, kuna kitu ambacho nataka kuniadhibu nacho, basi niadhibu nacho hapa duniani kabisa. Mimi يوم القيامه nikija kwako niwe safi. Kama kuna ukuba yoyote wataka kuniadhibu, basi umeniandikia, basi nianzie nayo hapa duniani. Nianzie hapa ili nikifika kwako يوم القيامه mimi niwe safi. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia usingesema maneno haya. Haya maneno ni mazito, wewe huyawezi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia halla qult, kwa nini hukusema? Badili ya wewe kusema maneno hayo ungesema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaba anar. Bas, maneno haya ukiyasema, yale ambayo hata kama kuna ukuba ambayo Allah azza wa jalla alikuwa atakutairisha nayo, kupitia kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala atakukhafifishia. Kwa hivyo hii dua ni kubwa ya ikhwan, hii dua ni adhim adhim hadha dua. Ndio maana ukienda katika tawaf, ukiwa katika haj au umra, min sunnati wa min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, yule anayefanya tawaf anapokuwa baina ya ar-rukn al-yamani wal hajar al-aswad, dua peke yake unayoiomba ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Aina taqulu hadha ad-du'a? Taquluhu fi athhari buq'atin ala wajhi al-ard wa fi ashraf makan, bal fi ashraf qit'a min al-makan. Uko katika Makkah fi Masjid al-Haram, bali si pale popote, katika sahani ya al-Kaaba, ndani ya sahani ya al-Kaaba, baina rukn al-yamani na Hajar al-Aswad. Hakuna pale patakatifu katika ulimwengu huu kuliko hapo. Dua unayoiomba Mtume alayhi salatu wasalam akwambia kithirisha kusema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kuanzia rukn al-yamani mpaka umalize Hajar al-Aswad. Hadha dua adhim. Kwa hivyo Muislamu wala mu'min haombi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabb, kama uniandikia ukuba wataka kuniadhibu, basi afadhali unipatilize kuanzia sasa. Wewe utaiweza adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala duniani? Huiwezi. Hata ya duniani pia huiwezi. Kama ambavyo huiwezi ya akhira, hata ya duniani nayo huiwezi, sababu hujui Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea adhabu gani. Akiitikia ombi lako, hujui Allah azza wa jalla atakuteremshia adhabu ya aina gani. Usiombe maneno kama haya. Mtume alayhi wasallam akamwambia usiseme, usingesema hivyo. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala hata duniani pia inakuwa ni nzito. Kwa hivyo tukithirishe kusema rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban. Kwa hivyo jambo la pili ya ikhwan, katika madhambi ambayo ukuba yake inaanza duniani, tumesema ma hiya? Haya tupeni. Qat'u arrahim, kukata kizazi. Thaniyan alkadhib, wa thalith alkhiyana. Hii unachanganya pamoja na ile ya kwanza ambayo tumesema tab'idhul wahyi wa naqdhu ahdi Allah subhanahu wa ta'ala. Tutaendelea na hizi ukuba baada ya adhan. Aina nyingine ya dhunub ambazo Allah subhanahu wa ta'ala yuajjil laha al'uquba fi hadhihi ad-dunya, a'adhana Allah minha wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala al'afiyah, ni madhambi mengine mawili ambayo nayo vile vile yamekuja katika nas moja: al-baghyu wal-uquq. Al-baghyu wal-uquq. Al-baghyu maana yake ni dhulm, wal-uquq inajulikana uququ al-walidain, kinyume na birru al-walidain. Haya madhambi mawili nayo vile vile yuajjal laha au fiha al-uquba fi dunya. روى الإمام الحاكم في المستدرك بإسناد صحيح صححه الشيخ الألباني رحمه الله تعالى في سلسلة صحيحة، يعني سلسلة صحيحة يعني مختصر يا سلسلة الأحاديث الصحيحة، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Babani yu'ajjal fihima al-uquba fi dunya. Kuna milango miwili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipatiliza kwa uquba na kwa adhab katika ulimwengu huu kwa haraka. Al-baghy wal-uquq. Ni al-baghi, mlango wa baghi, na mlango wa uququl walidain. Haya madhambi mawili Mtume alayhi salatu wasalam asema yu'ajjal fihima al-uqub yawm al-qiyamah, uquba fi dunya. Baban, milango miwili haya. Mlango wa al-baghi ni mlango ambao yu'ajjal fihi al-uquba fi dunya. Mlango wa pili ni mlango wa uququl walidain. Yu'ajjal min hadha al-bab al-uquba fi dunya. Mbili zingine hizo juu ya zile ambazo tumezitaja nyuma. Al-baghi ni dhulm, kila aina ya dhulm, kila aina ya dhulm wa tughyan, hadha baghi. Na al-uquq, uquq al-walidain inajulikana. Uquq al-walidain inajulikana, tunajua sote maana uquq al-walidain na inatokea vipi uquq al-walidain. Siku nyingine nikatumiwa clip, kiangalia hivi katika simu, unajua simu siku hizi zimekuwa Allahu almusta'an, kila leo napata mambo ajabu ajabu, huyu anakutumia hivi, huyu anakutumia hivi, na uweze kuzizuia. Basi zingine ukiwa na wasaa, ukiwa na wakati, ukiangalia unakuta mambo ya ajabu ya kustajabisha. Basi katika ile clip pale inaonesha kuna mama ameletwa ili apate kupatanishwa na mwanawe barobaro, kijana. Walikuwa wana utesi. Sasa kuna aina ya program ambayo baadhi ya watu walikuwa wameitengeneza, wanaileta katika TV. Sasa wale watu walio na utesi wanapatanishwa, sijui inaitwaje. Basi katika halqa hiyo akaletwa mama na mwanawe, walikuwa na utesi. Basi mama amekaa kama hapa hivi katika meza na mwanawe amekaa pale makabiliana naye. Sasa kuna wale watu hapa ambao wamekaa wanaitwa wale moderators, wanajaribu kuleta ile sulh. Ambiwa haya mama, wewe hapa kuna nini, na yule mwana anaeleza wewe una shida gani na huyu mama, waeleze alafu wapatanishwe namna hii. Haya, sio kwa junior kaniuliza yajuz hadha wala ma yajuz, haya mambo mengine, lakini mimi nawapa tuna kwenye mahali shahid. Mahali shahid ya ikhwan, yule kijana alipokuwa amekaa pale, na kuna watu hivi hapa, mamake yuko hapa hivi, basi aliinua miguu hivi juu kama ambaye ataka kukaa vile kwa miguu akiweka juu ya kiti. Wale jamaa hawajashtuka kuna nini kuendelea. Kumbe yule kijana alikuwa atafuta nafasi na fursa ya kupanda pale juu ya meza. Basi aliruka kama tumbiri namna hii juu ya meza. Kijana mdogo barobaro akaruka juu ya meza kwa sekunde tu, akaelekea paka kwa mamake akiwa juu ya meza pale, akaelekea kwa mamake akampiga teke la uso. Piga teke la uso pale akiwa amekaa pale mamake. Na watu wameoleta ili wapate kufanya nini? Wapate kusuluhisha, walete sulhu. Akamwambia nikikupatia nafasi wewe nitakuua hasa. Mamake hasa amemzaa, kambeba miezi 9 katika tumbo lake. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain anishkur li wa liwalidayk ilayya al-masir. Sijui watu kama hawa watakwenda kusema nini mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hawakurudi nyuma katika tauba, ikiwa hawakurudi nyuma kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo makubwa haya yanatokea leo katika ulimwengu wetu huu wa leo. Haya mambo yanafanyika leo na ni tukio la hivi juzi na jana tu, si mambo ya zamani, juzi na jana. Leo katika ulimwengu wetu yanatokea, tena ni ulimwengu wa Kiislamu, maana mtoto wa Kiislamu yule katika asili ya Kiarabu na yule mama ni Muislamu katika asili ya Kiarabu. Uququl walidain, hii ni daraja ya juu kabisa ya uququl walidain. Baada ya hapa hakuna tena, mwisho kabisa. Allahu musta'an. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala al-afia wa salama.
Madhambi mengine kumalizia ya mwisho, mawili mengine yamekuja pamoja vile vile katika nas ya Mtume alayhi salatu wasalam pamoja, ni dhambi la riba na azina. Ni dhambi la riba wa madha? Azina. Rawa al-Imam at-Tabarani min hadithi Abdullah ibn Abbas, وروى الإمام أبو داود والترمذي من حديث ابن مسعود. الطبراني amepokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Abbas. Abu Daud na Tirmidhi wamepokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: idha dhahara ar-riba waz-zina fi qarya. Idha dhahara ar-riba waz-zina fi qaryatin ahallahum adhab Allah subhanahu wa ta'ala. Fi riwaya ahalla fihim adhab Allah subhanahu. Adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala inawashukia hapo hapo. Madhambi haya mawili yakidhihiri katika mujtama, yakidhihiri katika mji wote, dhambi la uzinifu na dhambi la riba. Haya madhambi mawili yakidhihiri, halla adhabu Allah azza wa jalla, inashuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mji huo. Adhabu ya Allah azza wa jalla inashuka katika huo mji. Hadha al'adhab ma huwa? Adhab ad-dunya, al'adhab fi ad-dunya. Kwa sababu hii au haya ni kama tulivyosema ni miongoni mwa yale makosa ambayo Allah azza wa jalla yajma'u fiha baina al'uqubatayn. Kwa hivyo hii ni adhabu ya dunia, alafu kesho يوم al-qiyama kuna adhabu nyingine ya akhira kubwa zaidi. Sasa ni juu yetu sisi tuangalie kati haya madhambi yote ambayo yamekuja katika nusus fi al-Qur'ani wa fi sunna, katika haya madhambi ni mangapi ambayo tunayo katika mujtamaati yetu Waislamu? Alafu tuangalie sasa tunazo ukuba za kidunia au hatuna. Na kama tunayo basi tuwe nafahamu sisi ni Waislamu. Unajua ukiwa ni Muislamu, walillahi alhamd, walillahi alfadl, walillahi alminna, ni kwamba inakuwa ni rahisi wewe kuelewa mambo haya kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa wahi na kwa mujibu wa mwongozo wa Qur'an na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Asiyekuwa Muislamu hawezi kuelewa. Atakuzungumzia nadharia, atakupa theories, atakupa explanation zilizojengwa juu ya mambo ya kidunia. Atakwambia wajua kwa sababu hii haya matatizo sisi tulionayo, unajua kwa sababu kuna hivi na kuna hivi na kuna hivi, kuna theory moja inasema hivi, theory nyingine inasema hivi. Haya ni maneno ya mtu ambaye hamjui Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini yule anayejua kwamba kuna wahi, anaelewa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alisema ndani ya surati Ar-Rum, dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas. Limadha? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Hakuna theory nyingine zaidi ya maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nadharia nyingine kubwa kuliko haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni juu ya Waislamu ya ikhwan, katika mujtamaat alislamia, katika nyumba za Waislamu tuangalie. Wakati mwingine nyumba ya Waislamu ya Muislamu inaweza kuwa ina balaa ndani, balaa hazishi. Nenda ukafanya hisabu kubwa kabisa kwa nafsi yako na watu wako wa nyumbani, kafanya muhasaba, kafanya muraqaba. Hii ni ukuba ya kuondoa, ya kutusafisha, au ni ukuba katika ile ukuba ambayo inamshukia mwanadamu, na kuna ukuba nyingine akhira ya mgoja. Kafanya hisabu, sababu kuna nyumba zingine zinashuka ndani yake ukuba, ukuba min Allah, kwa sababu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anateremsha adhabu, sio ati ya kusafisha, sio ati ya kutahirisha na madhambi, la. Hadhi uquba fi dunya wala nudhiqannahum min al'adhab al'adna dhalika lahum khizyun fi dunya. Sasa hii inaingia hapo au la? Inahitajia hisabu, inahitajia ufahamu mkubwa, Ili uelewe maneno haya yaingie pahala pake. Mambo mazito ya ikhwan. Tuangalie katika hayati almuslimin leo, sehemu mbalimbali, laysa fi Kenya faqat, sehemu mbalimbali tuangalie madha yajri fi alalam alislami, madha yajri fi Suria, madha yajri fi aliraq, madha yajri fi huna, madha yajri hunak. Kisha tujiulize, أي نوع من العقوبة هذه؟ Hii ni aina gani ya ukuba? Jambo zito, swala zito, lakini waislamu linatupita leo. Hizi aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala tunazisoma zinatupita tu ndani ya Qur'an, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala wazi wazi anasema fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya. Hal hadha min al-khizy? Hal hadha min adh-dhul wal hawan? Kwa sababu hata sisi waislamu siku tutakapofikia yale waliokuwa wakiyafanya Mayahudi na sisi tuyafanye, hatuko mbali na kufikwa na yale ambayo yalifikiwa Mayahudi min al-uquba ad-dunyawiyya wa min adh-dhul wa min al-hawan wa min al-'adhab fi ad-dunya. As'alu Allah al-Karim Rabb al-'arsh al-'azim an yaj'alani wa iyyakum min al-muwaffaqin wa min al-mukhlisin wa mimman najahum Allah 'azza wa jalla min an-nar al-jahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.